Tuko ndani hapa WAMZEDU Media masani ya mchana mchana kidogo hapa hivi. Leo nimekuandalia meza nzuri kabisa, tuko na presenter mwenzangu hapa hivi bana, tuendelee nalo. Tambie baba jina.
Aya, kwa majina sio kama kawaida kama da basi the pain killer mwenyewe, the entertainment master aka Loncy.
Wazi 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 kabisa. Mwanangu, leo msitoke mapema kwa sababu leo tuna mambo mazuri mazuri ya kuongelea hapa hivi ndugu yangu. Kwanza kabisa kuna hii tabia watu wanasema ati heshima ya chapati imepotelea wapi? Hii swali uliliona mali ndugu yangu?
Niliona mahali, maana enzi zetu zile chapati ilikuwa na heshima yake sana.
Nakumbuka wakati bana, ikifika wakati mwapika chapati hata mko radhi hata mfunge mpaka madirisha kila ikusudi harufu isitoke kwa majirani, si ndio?
Mlango, dirisha, kila mahali, hata kama kuna ventilation basi waiziba na nguo tu.
Ilikuwa ni noma mwanangu sana. So katika upande huu sasa ndugu yangu, sasa hii mbona unasema ile watu wanasema ile heshima ya chapati imeenda wapi?
Sasa hii chapati kila mtu anaweza afford. Ukitaka hata chapati waikula daily, lakini unaelewa. Lakini hapo nyuma ilikuwa ni kasi Sunday basi ni siku ya sikukuu.
Ndio.
Na ikitokea Sunday basi lazima uoge ndo ukule hiyo chapati. Usipooga yani hiyo siku ukule.
Upati kitu kabisa.
Ah, upati kitu. Alafu unajua masaa ya kuingia basi hiyo siku ghetto unaingia mapema ndo kidogo at least uweze kupata kule chapati. Alafu isitoshe sherehe ilikuwa moja, yani ya kwanza unaionja.
Unajua kuna wakati mimi nakumbuka mama yangu anapika chapati pale, eh? Upata kuna ile moja natenga ya kuonja. So ile ya kuonja sisi lazima hatuchezi mbali. Tunacheza cheza na marafiki, ukisikia tu umeitwa kidogo na mama jikoni unakimbia mbio.
Sasa shida ilikuwa ni eti kwamba rafiki yako anafanya kukufuata. Yaani akifanya kukufuata hata unaweza mng'oa shingo yani asikufuate. Kwa nini akufuata? Na unajua angalia chapati hiyo siku dhahabu, akikufuata basi inamaanisha hiyo chapati mtagawana na utasikia vizuri, unaelewa?
Hey, bwana hii mambo bwana imekuwa mecheche zaidi hapa hivi ukishasikia mwanangu. Hebu leo siwaambie sasa wewe una mpango gani sasa, unataka kuletea flavor gani ndio chapati irudishe heshima?
Ah, sidhani, unajua sasa tuko viwango, tuko muda mwingine different sana. So nadhani tu imesha inaenda tu ikiisha hivyo yani kwa sasa hii.
Ni kweli kabisa. Mimi naona kabisa labda tupeleke kwenye chapati zisipikwe hovyo hovyo ama namna gani?
Lakini sasa zisipopigwa ovyo ovyo, nikuulize watu wanauza unga unataka na waje? Wanataka wakose lishe ama wakose kuishi ama kwa sababu hizo ndo pesa wanazozitegemea.
Ni kweli, maana ukiangalia mahoteli mengi hata vibanda mingi kwenye hawa street kubwa kubwa utapata vibanda vinashughulika sana na chapati, hata huwezi pata nafasi eti ya ugali kidogo, lakini chapati mingi. Inamaanisha watu wanakula chapati sana.
Chapati ndo chakula ya comrade asua. Ukipata unajua ukiangalia pale comrade anakula chapati. Alafu unajua sasa kuna vibanda ambavyo vinauza chapati ya 10. Sasa ukipata pale chapati ya 10 ukule kama 4 basi unasikia mambo yako iko shika, alafu ukunywe na maji kama jug 2.
Ni kweli?
Mambo yako iko sawa kabisa.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Hapa mambo iko shwari kabisa. So na kuna sasa hii mtindo umekuja mpya, watu wanasema ati pizza. Kuna kitu inaitwa pizza. Pizza mimi bado sijakula ndugu yangu.
Pizza.
Yeah.
Pizza ni form of chapati but imepikwa different way, ina different, imeongezwa tu flavor zingine. Unajua unapata kuna flavor kama ya beef, kuna ya chicken, unaelewa? So imeongezwa tu flavor but na kachapati hivi.
Kwa hivyo inamaanisha ni chapati imekuwa modernized.
Chapati imeomoka.
Asante sana, wacha tupate kopo la maji kidogo alafu tutarudi kwenye awamu ya pili hapa hivi. Mambo ni burudani mwecheche ama namna gani Loncy?
Ni hivyo tu basi, kaa ndani kwa ndani basi, angalia usitoke, usiondoke, usibambuke basi. Halo.